E Mungu, unijaribu, uyajue mawazo yangu. Inua mikono yako uone kama ipo njia iletayo majuto ndani yangu. Inua mikono yako tumtukuze Bwana, mwinue Bwana katika jina la Yesu Kristo. Baba, tunakutukuza. Mwambie Bwana, uchunguze moyo wangu, chunguza moyo wangu Baba, chunguza moyo wangu Baba. E Mungu, unichunguze, ujue moyo wangu. E Mungu, uone kama iko njia iletayo majuto ndani yangu. E Mungu, kaniongoze, kaniongoze katika njia ya haki milele. Maana wewe ndiye uliyeniumba, uzima wangu. Macho yako yaliniona kabla sijakamilika. Nimekuita unisikie sauti ya nikuitapo Bwana. E Mungu, e Mungu. Tumpatie Bwana Yesu makofi mazuri. Amen. Tupatie makofi wa huduma hawa wa sifa na maabudu katika jina la Yesu Kristo. Usimpatie jirani yako makofi mazuri. Hiyo makofi atakupea ni sawa. Amen, amen. Si unaweza geukia jirani upande ya kushoto pale. Sio kuketi chini, nasema geuka. Simama. Simama. Wewe simama. Kushoto kulia, msalimie, mjulie hali. Na pia ukaweze kusema jambo kumuhusu. Ako smart ama akoje? Ako smart, mwambie ako smart. Ananukia vizuri, simjulishe bana, utawanukia vizuri. Amen, amen. Hamjakuwa naye kwa wiki mzima, so si vibaya kumjulia hali. Msalimia mwisho, mwambie nimebarikiwa kukaa karibu na wewe. Msalimia mwisho, mwambie nimebarikiwa kukaa karibu na wewe. Mwambie harufu yako yavutia. Mwambie harufu yako yavutia. Uwepo wako wapendeza. Mwambie uwepo wako wapendeza. Mwambie karibu kwa kiti. Mkaribishe kwa kiti, mkaribishe kwa kiti. Amen, amen. Weka mkono juu, sema haleluya. Sema nimebarikiwa. Kwa wanaoamini weka mkono juu, sema nimebarikiwa na baraka zote katika jina la Yesu, na hakuna laana iliyo na nguvu juu ya maisha yangu kwa jina la Yesu. Patie Yesu makofi, shangwe na vigelegele. Hiyo ndio makofi na shangwe naweza mpatie Bwana Yesu. Mpatie Bwana Yesu makofi, shangwe na vigelegele. Basi tunakimbia kitabu kile cha John chapter 6. Somo letu ni without the shedding of blood. Lakini Taenda zaidi kidogo kwa sababu leo tunakuwa na meza ya Bwana. Kitabu ni kile cha Yohana 6:48. Na kuomba, geukia jirani mwambie na kuomba utulie kwa kiti. Sema jirani ye, na kuomba utulie. Tafadhali tunapoendelea na Injili kusikuwe na movement ya watu. Wale tu ambao wako kazi ndio wanaruhusiwa, wapigaji picha na ushers peke yake. Hao wengine nitakuomba tulia, tukaweze kupokea Injili katika jina la Yesu. Sema amina. Tumesema kitabu gani? John chapter 6 verses number 4-8. Sema 4-8. Mimi ndimi chakula cha uzima. Bwana Yesu asifiwe. Kristo Yesu anasimama na kusema ya kwamba mimi ndimi chakula cha uzima. Leo tunaenda kupokea meza ya Bwana. Kwa hivyo nataka tu nitagusa kiasi kuhusu mkate na kuhusu damu ya Yesu. Na kuhusu mkate, Yesu anasema mimi ndimi chakula cha uzima. Bwana Yesu asifiwe. Kumaanisha kwamba chakula hiki kimebeba uzima, kumaanisha atakayekula chakula hiki atakuwa na nini? Na uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe. Anasema, alafu sasa anageuka anawaambia, baba zenu walila mana kule jangwani, lakini walifanya nini? Walikufa. Kwa sababu mimi ni tofauti na chakula ambacho baba zenu walipewa. Walikula mana, lakini mana haikukuwa na uzima ndani mwayo. Kwa hivyo walipokula walikufa bado. Lakini anawaambia mimi ni chakula cha uzima, atakaye nila mimi ataishi. Bwana Yesu asifiwe. Atakaye nila mimi yeye ataishi katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Inua mkono juu, sema kwa jina la Baba. Inua mkono juu kwa sauti ya imani, sema kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu. Ninatangaza kwa jina la Yesu ya kwamba Kristo Yesu ni chakula cha uzima, na atakaye kula Kristo Yesu ana uzima ndani mwake. Katika jina la Yesu ninatangaza chakula hakina nguvu ya kuniangamiza, kwa maana nimekula chakula ambao ni Kristo Yesu. Katika jina la Yesu, kuanzia leo natangaza chakula yoyote utakula ilete nguvu kwa maisha yako, ikusaidie. Lakini vifo vya vyakula havina nguvu ndani mwako katika jina la Yesu. Chochote kitawahi wekwa kwa chakula kikuangamize, natangaza kuanzia leo kupitia chakula ambao Kristo Yesu ni chakula cha uzima, inamaliza nguvu chakula zingine zote za kuharibu maisha yako katika jina la Yesu. Yeyote ataweka chochote kwa chakula kiangamize cha maisha yako, kuanzia leo natangaza haitafanya kazi katika jina la Yesu, kwa sababu ndani mwako kuna chakula cha uzima. Weka mkono juu, sema haleluya. Mstari wa 50 anasema hiki chakula kishukacho kutoka mbinguni, kwamba mtu akile wala asife. Mtu atakapokula chakula hichi atafanya nini? Hatakufa. Maandiko imeandika hatutakufa bali tutaishi. Weka mkono juu, sema kwa jina la Baba, la Mwana Na Roho Mtakatifu. Sema kifo hauna nguvu juu ya maisha yangu. Kifo kupitia magonjwa, kifo kupitia ajali, sema hauna nguvu juu ya maisha yangu. Nitaishi kutangaza wema wa Bwana. Kifo ya kutegwa, sema haitaninasa. Kifo ya ajali, sema haitaninasa. Kifo ya kurushiwa, sema haitaninasa. Kifo ya wachawi, sema haina nguvu juu yangu. Kifo ya waganga, sema haina nguvu juu yangu. Kifo ya kuonewa, kifo, sema haina nguvu juu yangu. Kifo ya wenye wivu, sema haina nguvu juu yangu. Sema yeyote anayenitakia kufa, natangaza haina nguvu juu yangu, natangaza haina nguvu juu yangu. Vifo ya kutumwa kwa njia ya ndoto, sema haina nguvu ndani yangu, sema haina nguvu kwa maisha yangu. Jeneza za kuachiliwa kwa ndoto, sema hazina nguvu kwa maisha yangu, maana chakula hiki kitokacho mbinguni, atakaye kula ataishi, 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 ataishi. Sema nitaishi, sema nitaishi, sema nitaishi. Kifo ya barabara haina nguvu juu yangu, kifo ya ajali haina nguvu juu yangu, kifo ya moto haina nguvu juu yangu, kifo ya kuuawa haina nguvu juu yangu, aina yote ya kifo haina nguvu juu yangu, itakayotumwa na wenye wivu haina nguvu juu yangu, itakayotumwa na wasionipenda haina nguvu juu yangu. Sema nimekula chakula cha uzima, atakayekula chakula cha uzima ataishi, ataishi, ataishi. Wanaonitakia nife, natangaza nimekula chakula cha uzima. Sema ninaishi, sema ninaishi, sema ninaishi, sema ninaishi, sema ninaishi. Sema kifo kuanzia leo, sema ikikuona itatoroka. Kifo ikikuona itoroke, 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 itoroke. Kuanzia leo natangaza gari yoyote utapanda haitapata ajali kwa ajili yako, kwa ajili yako, kwa ajili yako. Maandiko inasema kwa ajili ya Yusufu Mungu akabariki nyumba ya Farao, Mungu akabariki nyumba ya Potifa. Natangaza kuanzia leo kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu, gari yoyote utapanda, watakaopanda hiyo gari wataishi, wataishi, wataishi. Hauwezi panda gari na ipate ajali. Nimekataa, nimekataa, maana nimebeba uzima, maana nimebeba uzima, maana nimebeba uzima. Sema nimebeba uzima. Kama unaamini sema nimebeba uzima. Mahali popote nitaingia kutakuwa na uzima, watu wataishi, watu wataishi, watu wataishi. Nyumba yoyote nitaingia, kama watu wanakufa, natangaza wataishi, natangaza wataishi, natangaza wataishi, natangaza wataishi. Urabashanda, nimebeba uzima, nimekula chakula cha uzima. Siwezi kula chakula cha uzima na nikufe kama umbwa. Siwezi kula chakula cha uzima na nikufe kabla ya wakati wangu. Siwezi kula chakula cha uzima na nikufe kulingana na vile watu wanataka. Nimekula chakula kitokacho juu mbinguni. Yesu Kristo ni chakula kitokacho juu mbinguni, na kwa ajili ya hiyo atakayekula chakula hii, maandiko imesema ataishi. Imeandikwa ataishi, imeandikwa ataishi. Nasimama kutangaza utaishi kwa jina la Yesu, utaishi kwa jina la Yesu. Hofu ya kifo ondoka ndani yako, hofu ya kifo ninaondoa, ninaondoa magonjwa kuanzia leo, ikauke kwa mwili wako, ishiwe nguvu kwa mwili wako, kwa ajili ya chakula cha uzima. Magonjwa ikauke, Magonjwa ikauke, magonjwa ikauke. Ikakalaba, ikakaria basanda, zakatalabazika. Kupitia kwa chakula cha uzima natangaza afya bora, uwe na afya bora, uwe na afya bora, ufurahie afya bora, ufurahie afya bora, ufurahie afya bora, ufurahie afya bora. Maana Yesu Kristo ni chakula cha uzima. Geukia mwenzako mwambie utaishi. Geukia mwenzako mwambie utaishi. Mwambie ondoa hofu ya kifo, utaishi kwa jina la Yesu. Amen. Mstari wa 51 unasema mimi ndimi chakula chenye uzima. Mimi ndimi chakula chenye uzima kilichoshuka kutoka mbinguni. Mtu akila chakula hiki, mtu akifanya nini? Atafanya nini? Atafanya nini? Geukia mwenzako mwambie naendelea kuishi. Geukia mwenzako mwambie ninaishi na ninaendelea kuishi. Mwambie ninaishi na ninaendelea kuishi. Mwambie toa hofu ya kifo, toa kwa jina la Yesu. Amen. Na chakula nitakachotoa mimi ni mwili wangu. Hii chakula ni mwili wa nani? Ni mwili wa nani? Ni mwili wa Yesu kwa ajili ya uzima wa ulimwengu. Kwa ajili ya uzima wa ulimwengu. Mstari wa 52, basi Wayahudi walishindana wao kwa wao wakisema, awezaje mtu huyu kutupa sisi mwili wake ili tule? Basi Yesu akawaambia, number one, kuhusiana na meza ya Bwana unahitaji ufahamu, ufunuo na imani. Vitu vingapi? Vitu vingapi? Cha kwanza unahitaji nini? Ufahamu, which is knowledge. Number two, revelation. Bwana asifiwe. Number three, understanding. And number four, you need faith. Hawa wakaanza kuulizana, anawezaje kutupatia mwili? Kwa nini waliuliza hilo swali? Maana hawakuwa na ufahamu, hawakukuwa na elimu, hawakukuwa na ufunuo na hawangeweza amini. So kuhusiana na meza ya Bwana na mwili wa Kristo, tunahitaji elimu, tunahitaji ufahamu, tunahitaji ufunuo na tunahitaji imani katika jina la Yesu. Wakamuuliza, awezaje kutupatia mwili wake huyu mtu? Yesu akawajibu akawaambia, amin. Akawajibu akawaambia, basi Yesu akawaambia, amin amin nawaambieni, msipoula mwili wake mwana wa Adamu na kuinywa damu yake, msipofanya nini? Msipoila mwili wake na pia kuinywa damu yake, hamna uzima ndani yenu. Geuka mwenzako mwambie, ndani mwako kuna uzima, ndani mwako kuna uzima. Inua mkono juu, sema ndani mwangu kuna uzima, ndani mwangu kuna uzima. Wapendwa, kuna nguvu kwa kukiri kenye ninakuambia, iko na nguvu kwa maisha yako. Inua mkono wa kulia juu tena useme, ndani mwangu kuna uzima. Sema, ndani mwangu kuna uzima, maana alaye mwili wa Kristo na kunywa damu yake, ndani mwake mna uzima wa milele. Mchana wa leo, kwa ajili ya kuamini ninakiri, kwa ajili ya kuamini ninasema kwa jina la Yesu, na ijulikane ya kwamba ndani mwangu mna uzima, ya kwamba ndani mwangu mna uzima, ya kwamba ndani mwangu mna uzima inayotokana na Mungu. Uzima huu shetani hawezi ondoa, uzima huu wachawi hawawezi ondoa, uzima huu hauwezi ukarogwa. Sema, uzima huu hauwezi ondolewa na wanadamu na nguvu za Jina la Yesu, sema amen. Ni vizuri kukiri na kuamini na kusema vile imeandikwa. Ni vizuri kukiri na kuamini na kusema vile imeandikwa. Kuna nguvu katika jina la Yesu, sema amina. Tunaendelea mstari wa 54 unasema, aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu anao uzima wa milele, nami nitamfufua siku ya mwisho. Bwana Yesu asifiwe. Kumaanisha kwamba anayeula mwili wa Kristo na kuinywa mwili damu ya Kristo hautakufa kabla ya wakati wako. Hautakufa kama mbwa, hautakufa kama ndege, hautakufa kabla ya wakati wako. Ule mpango ambao Mungu amekupangia maisha yako dunia hii, utaishi hiyo maisha kwa jina la Yesu. Tunakataa ripoti za ghafla. Sema ripoti za ghafla, ghafla ya vifo. Kama unaamini unarudia nyuma yangu, sema ripoti za ghafla, vifo vya ghafla. Sema nakataa, sema nakataa, sema nakataa, maana ndani mwangu mna uzima, sitakufa kabla ya wakati wangu, katika jina la Yesu. Maandiko imesema nitaishi nione kizazi changu cha kwanza, kizazi changu cha pili, kizazi changu cha tatu na kizazi cha nne. Sema kama baba yangu hajaona kizazi cha nne, ni kumaanisha nitaishi. Sema ninaishi, sema ninaishi, sema ninaishi, sema ninaishi, sema ninaishi. Haleluya! Tunafaa kwenda mazishi, haitwi mazishi, imeandikwa celebration. Mtoto wa miaka 5 akifa, hiyo sio celebration. Mtoto wa miaka 5 akifa, hiyo sio celebration. Mtu wa miaka 20 akifa, hiyo sio celebration. 30 sio celebration. 40 sio celebration. 50 sio celebration. 60 sio celebration. 70 sio celebration. 80 sio celebration. Celebration inaanzia Kisaini. Ninaitangaza kwa maisha yako, ninaitangaza kwa maisha yako, ninaitangaza kwa maisha yako. Siku hiyo ikifika, hatutakuja mazishi, tutakuja celebration, tutakuja celebration, tutakuja kucelebrate. Umeishi miaka mingi, tutakuja kucelebrate. Uko na vijukuu, uko na vitukuu, uko na vilembe, vilembe pesa. Yeah! Haleluya! Kama unaamini sema haleluya. Kama unaamini sema haleluya. Jumamosi ile ingine tulikuwa na dada mmoja alikuwa mshirika wetu hapa, lakini wakaenda village. Sasa babake alikufa. Babake alifanya nini? Mara ya kwanza kwenda kwa celebration ya baba. Wangapi wameenda mazishi kakatwa keki? Usiseme ni mimi nimebarikiwa wa kwanza. Kwa hiyo mazishi walikata keki. Wewe unafikiria miaka 40 tutaikatia keki? Miaka 40 hata kukaa kwa matanga ni ngumu. Kila mtu analia, maana tumepoteza. Maana tumepoteza. Nakataa kujifariji tulimpenda, lakini Mungu alimpenda sana. Potelea mbali hiyo. Potelea mbali. Mungu akikupenda miaka 90 na kuendelea. Miaka 40 ni kulia, tutalia. Miaka 20 tunaenda kulia, hata kustahimili kwa hiyo mazishi ni ngumu. Tutalia mbaya sana. Lakini kwa hiyo mazishi nilienda, watu walikuwa hawalii. Maana haikuwa mazishi, ilikuwa celebration na kuambia mtu bye bye. Haleluya. Alafu kabla hajawekwa kwa shimo, tunakata keki yake. Hao watu wamebarikiwa. Hiyo familia imebarikiwa. Hiyo familia iko na ufunuo. Ni keki walikuwa wanakata Ya kucelebrate. Unajua mahali keki iko ni celebration. Either kijana na msichana wanaoana, tunakata keki. Either ni birthday, tunakata keki. Either ni anniversary, tunakata keki. Ninatangaza kwa jina la Yesu Kristo, miaka 90, miaka ya celebration, miaka ya celebration. Ninaitangaza kwako miaka ya celebration. Chukua kwa jina la Yesu, chukua kwa jina la Yesu, chukua kwa jina la Yesu, chukua miaka ya celebration. Geuka mwenzako mwambie kuna mahali unaenda. Geuka mwenzako mwambie kuna mahali unaenda. Geuka mwenzako mwambie bado tupo. Geuka mwenzako mwambie mapema hii inaenda wapi? Geuka mwenzako mwambie kuna mahali unaenda. Nisaidie kuhubiria mtu, umwambie hakuna mahali unaenda, hakuna mahali unaenda, hakuna mahali unaenda. The devil is a liar. Watoto wako hakuna mahali wanaenda, mume wako hakuna mahali anaenda, mke wako hakuna mahali anaenda. The devil is a liar. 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 Rose Muhando alisema tuondoke twende wapi? Tokaweza kumwambia niondoke niende wapi? Hakuna mahali unaenda na tangaza kwa jina la Yesu. Hakuna mahali unaenda na tangaza kwa jina la Yesu. Ninakudisconnect na jeneza zote, ninakudisconnect na kaburi zote, nakudisconnect na ajali yoyote. I disconnect your life. I disconnect your life. I disconnect your life. Kila kifo kwa njia ya ndoto ninaiondoa. Kifo yoyote umewekewa ninaiondoa, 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 ninaiondoa katika. Amen. Hakuna mahali unaenda, hakuna mahali mzee wako anaenda. Kuna mabibi wengine wako na imani mbaya. Kuna mabibi wengine na wake za watu, kataeni kwenda kwa mikutano ya wanawake wapumbavu. Unajua bwana yako anaweza toka anytime. Akitoka utaishi aje? Mwambie shetani ashindwe, hakuna mahali mume wangu anaenda. Leo kuna wanawake wanajiandaa vizuri wapate kazi wakae vizuri because ati bwana yake akikufa asiwachwe vibaya. Shetani ashindwe. Furaha yako ni bwana yako aende uachwe vizuri, ama furaha yako ni bwana yako akuwe around wewe? Geukia mwenzako mwambie chagua ni gani unataka. Unataka mzee aende ubaki na makazi na mapesa unajiweza, ama unataka mzee around? Wewe unataka mzee around. Wamama semeni mzee wangu aende mahali. Inua mkono juu wa mama wote, weka mkono juu, sema kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu, chochote nimefanya ili mume wangu akiondoka nisibaki nikihangaika. Sema hiyo imani nakataa, sema hiyo imani nakataa, hiyo injili ya shetani nakataa, hiyo injili ya shetani nakataa. Na ninasimama natangaza, mume wangu hakuna mahali anaenda, hakuna mahali anaenda, tunazeeka na yeye. Sema ninazeeka na mume wangu, sema ninazeeka na mume wangu, nakataa kuzeeka peke yangu, nakataa kuzeeka peke yangu. Sema mume wangu tunazeeka na wewe, sema fire. Unabaki peke yako, unazeeka peke yako. Kataa kwa jina la Yesu, kataa kwa jina la Yesu. Sema tunazeeka wawili, fanya namna hii. Wamama fanya hivi, sema wawili tunazeeka pamoja, 50 tunagonga pamoja, 60 tunagonga pamoja. Tangaza katika ulimwengu wa maisha yako, sema 60 tunagonga pamoja, 70 pamoja, 80 pamoja, 90 pamoja. Sema haleluya, sema haleluya. Kifo haina nguvu kwa jamii yako, kifo haina nguvu kwa jamii yako. Wote wanaosikiliza injili hii, hautazika mtoto yako, hautazika mtoto yako. Kifo yoyote ilikuwa imewekwa na mtoto yako, ninaiondoa kwa Ninaiondoa kwa jina la Yesu, ninaiondoa. Simama tu kwa miguu yako, simama tu kwa miguu yako, simama tu kwa miguu yako, simama koko talaba. Nasema simama tu kwa miguu yako, nasema simama tu kwa miguu yako. Kifo yoyote imewekwa kwa watoto, kifo yoyote imewekwa kwa mume wako, kifo yoyote imewekwa kwa nyumba yako, weka mikono pamoja, anza kuomba, fukuza kifo kwa nyumba yako. Lazima itoke, lazima itoke, lazima itoke. Nasema kifo, nasema kifo haina uwezo, nasema kifo haina uwezo, nasema kifo haina uwezo kwa nyumba yako, kwa nyumba yako. Kamata moto, kamata moto. Yesu Kristo ni chakula cha uzima. Yesu Kristo ni chakula cha uzima. Atakayenila atapata uzima wa milele. Wale wote wanaota ndoto za vifo, wale wote wanaota ndoto jeneza, mambo na mazishi, kimbia hapa mbele, kimbia hapa mbele, kimbia hapa mbele, kimbia hapa mbele. Wale wanasumbuliwa na ndoto za vifo, ndoto za vifo, kimbia hapa mbele kwa jina la Yesu. Unasumbuliwa na kifo ya ndoto za kifo, kimbia hapa mbele. Katalabasika kalabasanda reka baba bashanda la masaya reka talia, kimbia hapa mbele, kimbia hapa mbele. Nasumbuliwa na kifo kwa ndoto, kifo, uko na hofu, uko na hofu ya kifo, uko na hofu ya kifo, kimbia hapa mbele, kimbia hapa mbele, kimbia hapa mbele, kimbia hapa mbele. Uko na hofu ya kifo, kimbia hapa mbele, kimbia hapa mbele kwa jina la Yesu. Unaota na jeneza, jeneza, kimbia hapa mbele. Kila mara unaota ukiwa kwa mazishi, kila mara unaota ukiwa kwa mazishi, kimbia hapa mbele. Ukifika hapa mbele, weka mikono yako juu, weka mikono yako juu, anza kuomba, anza kuomba, anza kuomba. Leo unapokula meza ya Bwana, atakaye kula chakula hichi hataona kifo, atakuwa na uzima. Ekatalaba, ekatalaba. Nikianza kuombea watu hapana panda hapa juu, nikianza kuombea watu usipande hapa juu. Unasumbuliwa na kifo, kimbia hapa mbele. Mnazika sana kwenu, mnazika sana kwenu, kimbia hapa mbele. Kila mwaka lazima muzike, kila mwaka lazima muzike. Kimbia hapa mbele, kimbia hapa mbele, kimbia hapa mbele, kimbia hapa mbele. Lazima itoke hiyo kifo ya kuwekewa, kifo ya kurushiwa. Kija hapo naweka mikono tu. Kifo ya kuwekewa, kifo ya kurushiwa, kifo ya waganga. Waganga ndio wametuma kifo, waganga ndio wametuma kifo, wachawi ndio wametuma kifo. Ninaishika mateka, ninaishika mateka, ninaishika mateka, ninaishika mateka roho ya kifo, ninaishika mateka roho ya kifo, ninakushika mateka na kukamata. Kamata kwa hii madhabahu, kamata, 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 sheketete, shekatata, shekatata, chomoka, chomoka uende. Niinulie huyo, niinulie huyo hapa, leta huyo, leta huyo bado. Kamata, toka kifo, toka kifo ya wivu. Hii kifo ilirushiwa, toka, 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 chomeka, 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 toka, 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 kifo, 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 roho ya kifo, roho ya kifo, roho ya kifo, roho ya kifo, fire, chomeka, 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 toka, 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 toka kifo, toka, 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 toka kifo, roho ya kifo, roho ya kifo, toka, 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 toka uende, toka uende. Nimesema toka, nimesema toka, nimesema toka, nimesema toka, chomeka kifo, inatoka roho ya kifo, kifo ya wivu, kifo ya chuki, nasema inatoka.
Ninakufungua, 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 ninakufungua. Kifo toka! Fire! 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 Kifo fire! Kifo fire! Kifo, I command you to come out, you spirit of death. You spirit of death, come out! Achilie mtoto, achilie maisha, achilie maisha na kufungua kutokana na roho ya kifo. Na leo natangaza utaishi, leo natangaza utaishi, leo natangaza utaishi, leo natangaza utaishi, natangaza utaishi. Haya, kifo toka, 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 toka! Nasema toka, toka na vitu yako yote. Kifo ya kurushiwa, kifo ya kurushiwa, toka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ninanena na wewe roho ya kifo, ninanena na wewe roho ya kifo, anza kutoka, toka, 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 toka. I command you to come out. Toka, toka. Mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu. Na kutangazia utaishi, na kutangazia utaishi. Mitego ya vifo ninaiondoa kwa maisha yako, toka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kifo, ungekuwa umeanza toka, ungekuwa umeanza kutoka, ungekuwa umeshatoka. Fanya haraka, fanya haraka, fanya haraka. Spirit of death. Kuna mtu anawishi sana ukufe, kuna mtu anataka sana ukufe. Hiyo spirit inaishika, hiyo spirit inaishika. Kuna mtu anataka sana ukufe, kuna mtu anakutakia kukufa sana sana. Leo nimekuja kutangaza kwa jina la Yesu, hiyo kifo ninaiondoa. Kifo ya kutakiwa ninaiondoa, kifo ya kutakiwa ninaiondoa. Haya, toka, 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 toka kabisa, toka kabisa, toka, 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 toka kabisa, roho ya kifo toka, toka uende, toka uende, toka, toka kwa hii mwili, toka kabisa, hauna uwezo kwa hii mwili tena. Na leo nakufungua na nakuweka huru kwa jina la Yesu, nakuweka huru kwa jina la Yesu. Ungekuwa umeanza toka wewe roho ya kifo, ungekuwa umetoka, toka, fanya haraka, toka, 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 fanya haraka, fanya haraka, toka, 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 kimbia, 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 kimbia kabisa kwa jina la Yesu. Kimbia, chomeka kuanzia kwa miguu, chomeka kuanzia kwa miguu. Fire, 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 fire! Chomeka, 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 chomeka. Kifo ya kurushiwa na wivu, kifo kwa sababu ya wivu. Chomeka, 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 chomeka kabisa. Haya, toka uende sasa.
Achilie mikono. Toka uende. Enda. Enda. Achilie maisha. Achilie maisha. Na kufungua na kukuweka huru kwa jina la Yesu. Amen, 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 amen. Inua mikono yako juu kwa jina la Yesu. Funga macho. Kifo. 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 Anza kutoka. Anza kutoka. Fanya hivi. Anza kutoka. Anza kutoka. Kifo ya wivu. Kifo ya wivu. Kifo ya wivu. Wanaokutakia ukufe sana. Hii nimekataa. Hii ninakataa. Nakataa. Enda. Enda. Nimesema utoke. Toka. Toka. Mwachilie mikono. Toka. Toka uende. I command you to come out. You spirit of death. You spirit of death. Come out. Shekatalabazanda. Pekatalabazanda. Toka kwa jina la Yesu. Hauna uwezo juu ya hii mwili. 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 Na kumaliza na kunyang'anya nguvu kwa hii mwili, na kunyang'anya nguvu kwa hii mwili, na kunyang'anya nguvu kwa hii mwili. Na leo nakuweka huru. Katalabazanda. Katalabazanda. Weka huko, weka, wekeni huko. Kifo. Wewe ninaongelesha. Ule kijana mlichukua na maji, huyu hamtachukua. Nimeshawaona. Nimeshawaona. Ule kijana mlichukua na maji, huyu hamchukui. Huyu ataishi. Huyu ataishi. Huyu ataishi. Huyu ataishi. Mwenda kabisa. Toka mwenda kabisa. Mwenda kabisa. Mwenda kabisa. Kabisa, kabisa, kabisa. Kabisa. Nilisema utoke, wewe bado unasimama hapo. Nilisema utoke. Nilisema utoke. Nilisema utoke. Nilisema utoke. Kamata njia, achilie mwili. Mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu. Nafungua msichana. Utaishi, hautakufa. Utaishi. Utaishi. Harabashanda rabazika. Pare katola basata kaparosia katariba. Shela basata rakaparasia. Ebarusa katalaba shela bazika. Ibakatarika ba shulaba zaya. Keta kaseka pora zakatariba. Shela basaka tarika bo. Boko shanda rabarabazika. Nilikwambia huyu sio wenyu. Nilikwambia huyu sio wenyu. Anza kutoka. Toka. Toka. Utatoka leo. Utatoka leo. Utatoka leo. Niangalie, wacha kutoa macho. Tuangaliane. Tuangaliane.
Kimbia, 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 kimbia kabisa, kimbia uende. Toka, toka! Kila nguvu ya Freemason ninaishika mateka, kila nguvu ya Freemason ninaishika mateka, naishika mateka kila nguvu ya Freemason ninaishika mateka, naishika mateka. Wewe ninakushika mateka kwa jina la Yesu, fire! Kwa jina la Yesu, fire! Chomeka, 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 chomeka. Nafungua inafsi huyu hamtachukua. Natangaza ukombozi, natangaza kuwekwa huru leo, natangaza kuwekwa huru leo, mara ya kwanza, mara ya pili na ya tatu, na kuweka huru kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Nyinyi ambaye mnapambana na huyu msichana, kuanzia leo natangaza vita na nyinyi. Kuanzia leo natangaza vita na nyinyi. Kuanzia leo natangaza vita na nyinyi. Kuna watu wanawinda hii maisha, lakini leo ile fence naweka ni kali. Toka. Toka mwende haraka sana, fanya haraka, fanya speed. Kabla tujaanza kupigana na nyinyi, tokeni mwende. Na kutenganisha na ajali ya gari, na kutenganisha na kugongwa na gari, na kutenganisha na kugongwa na gari, na kutenganisha na nyinyi ambao mmekuwa mkimfuata mahali mliko. Chukua moto, chukua moto, chukua moto, chukua moto, chukua moto, chukua moto, chomeka, chomeka, chomeka kwa jina la Yesu, na kuweka huru, na kuweka huru kutokana na roho ya kifo ya ajali kwa jina la Yesu. Wewe unaota? Unaota?
Wameniingisha kwa shimo na
Wamekuingisha kwa shimo. Funga macho. Toka mwende, roho ya kifo. Toka. Toka kifo. Toka. Toka wende. Toka kabisa. Toka kabisa. Kabisa. Enda kabisa. Hiyo shimo walikuweka ninakutoa. Mara ya kwanza, mara ya pili na ya tatu, na kutoa kwa hiyo shimo kwa jina la Yesu. Ni kuota yako ama ni gani? Kuota ndoto ya vifo. Haya. Kwa jina la Yesu. Mtu huyu ambaye alizikwa zamani anakuita sana. Leo navunja hiyo connection. Navunja connection na huyu mtu alikufa kweli na akazikwa, lakini bado anakufuata. Navunja hiyo connection. Navunja hiyo connection. Ikatike. Katika. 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 Navunja hiyo connection. Maandiko yanasema hakuna uhusiano kati ya watu waliokufa na wako hai. Wewe ulikufa huko kwa kaburi, unafuata nini kwa msichana? Toka. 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 Na kata hiyo connection kati ya wewe na yeye. Hata kama mlikuwa mnaitanishwa, ulikufa, hauna nguvu sasa. Chomoka uende. Haya, kimbia mbio, kimbia mbio, kimbia mbio, wachilie mikono. Kimbia mbio. Kimbia uende.
Ninakutenganisha na kifo, roho ya kifo ya kufuata kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu. Shekatarabasanda. Funga macho. Wivu. Naona watu wengi sana nyumbani wanakuongea. Hakuna mahali unaenda. Huyu atakufa. Mumwage vitu kwa barabara, mumwage wapi? Haitakufa, hatakufa. Hata mrushe vitu kwa nyumba yake nyumbani, hakuna mahali anaenda, hakuna mahali anaenda. Hawa wote wanakuinda katika ulimwengu wa kiroho na kukuwazia kifo. Iangamie saa hii. Kamata moto, kamata moto, kamata moto. Ndio hiyo moto. Chomeka, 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 chomeka moto. Holy Ghost fire, Holy Ghost fire. Na leo nakuweka huru kwa jina la Yesu. Umekuwa mwema maishani mwangu, oh, umekuwa mwema maishani mwangu, umekuwa mwema. Hii ambayo inakuandama, inakuandama kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Toka, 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 toka. Si unajua ni wewe ninaongelesha kifo, si unajua tu ni wewe ninaongelesha. Na wewe si wa zamani, wewe ni wa juzi. Fanya hivyo, toka kwa huyu dada, toka kwa huyo dada, toka, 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 toka kwa mawazo. Umeshambulia hii mawazo, toka kwa mawazo. Umeshambulia hii mawazo, toka kwa hii mawazo, toka. Fanya hivyo, yes, toka kwa hii mawazo. Umejaa kwa mawazo. Nawaona, nawaona, hey, nawaona. Tokeni kabisa, toka, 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 toka. Huyu hakuna mahali anaenda, huyu hakuna mahali anaenda, huyu hakuna mahali anaenda. Nyinyi ndio mnatoka. Achilia hiyo mawazo, achilia. Nimeamrisha kwa mamlaka ya Kristo Yesu, achilie mawazo. Toka, toka. Umekuwa mwema maishani mwangu. Chomeka. Fire, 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 fire. Ninakufungua kutokana na roho ya kifo. Ninakufungua kutokana na roho ya kifo. Achilia mawazo yake, achilia hii mawazo mara ya kwanza, ya pili na ya tatu maishani mwangu. Haya, tusimame juu. Umekuwa mwema maishani. Niliombea mtoto kweli? Nilikuombea? Tusome juu. Maishani mwangu umekuwa mwema. Kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu, ninatangaza damu ya Yesu katika maisha yenu, damu ya ulinzi. Na watangazia mtaishi kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu. Sema amina. Tutasikia ushuhuda Jumapili. Tumpatie Bwana Yesu makofi mazuri katika jina la Yesu. Makofi mazuri kanisa, shangwe na vigelegele. Nasumbuliwa na mgongo, nimalize na wewe, kimbia hapa mbele. Mgongo na tumbo. Hema.
Kuja Pastor Mary. Haya. Mtakana Jerusha? Kuja hapa. Haya. Ashazi wawili hapa. Nikimalizana na mtu nyinyi mnachukua, msipeleke mtu huko ili kazi iwe rahisi. Sawa sawa. So, nikimalizana na mtu nyinyi pande hii, kujeni pande hii. Mnachukua mtu sawa sawa. Mnamsaidia huko. Hapa juu, anakaa hapa juu. Haya, kuja. Unakuja ukiniangalia. Kuja ukiniangalia. Shida yako ni mgongo ninauma.
Mgongo.
Kuanzia lini?
Iko na mwezi.
Iko na mwezi mmoja. Uchungu juu ama ni chini? Ni chini. Na sasa inauma? Haya. Hawa ambao nikimaliza kuombea, please unaniongeleshea huko. Unasikia kama iko. Alafu ni vizuri waseme na Mungu atakufunga macho. Toka kwa hiyo mgongo. Kila uchungu kwa mgongo toka. Kila uchungu kwa mgongo toka. Toka. Saa hii, si baadaye. Saa hii toka. Saa hii tu toka. Achilia mgongo. Achilia hiyo mgongo kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Arabashanda rabazana. Yako ni tumbo ama mgongo?
Mgongo na shingo.
Mgongo na shingo. Kuanzia lini?
Mgongo imeenda karibu mwaka.
Karibu mwaka. Shingo?
Ni mwezi 2.
Mwezi 2. Na saa hii iko na uchungu?
Haiko na uchungu.
Iko na uchungu saa hii. Weka mikono juu, funga macho. Kwa jina la Yesu, kwa mgongo na kwa shingo, uchungu toka. Toka. Toka, toka kwa mgongo, toka. Achilie mgongo. Saa hii tu, achilie. Uchungu toka. Mara ya kwanza, mara ya pili na mara ya tatu, na kuweka huru. Amen. Amen. Acha nitoe, mngeweka hapa kwa sababu ya njia. Shida yako ni
Ni kuumwa mgongo na tumbo.
mgongo Na tumbo.
Inamaliza hata wiki 2 sijaenda hata choo, nimefinyika kabisa na nashindwa ni nini inanifanya.
Kuna uchungu sasa hivi?
Saa hizi nasikia umu kwa tumbo.
Haya, weka mkono juu, funga macho. Operation ianze mara moja. Mara ya kwanza ianze, mara ya pili, mara ya tatu, operation. Achilia tumbo, achilia tumbo, achilia mgongo, achilia tumbo, achilia mgongo, achilia tumbo, achilia mgongo. Ninafungua kwa jina la Yesu. Mnapima, mnanielezea, mtatuelezea vile iko. Mgongo, tumbo, mgongo for how long?
Mgongo na kifua.
Mgongo na kifua kwa kipindi gani?
Inaelekea mwezi na
Mwezi na sasa iko na uchungu. Mgongo niko na uchungu sasa hivi. Weka mikono juu, funga macho yako. Kwa jina la Baba la Mwana Roho Mtakatifu, ninaachilia nguvu za Mungu kwa mgongo na kifua. Mara moja operation ndio hiyo inatoka. Hizo zinatoka kwa kifua. Yes, mgongo inaachiliwa. Shikeni mtu juu, wacha kuweka tu mkono. Mgongo inaachiliwa. Haya, pigisha magoti sawa. Ehe, mgongo inaachiliwa. Operation ndio inaendelea. Mgongo inaendelea kuachiliwa. Mgongo inaachiliwa. Kifua ndio hiyo inaendelea kuachiliwa. Mgongo inaendelea kuachiliwa. Kifua ndio hiyo inaachiliwa. Ndio hiyo inaachiliwa. Ndio hiyo inaachiliwa. Inaachiliwa. Kifua inaachiliwa. Mgongo ndio inaachiliwa. Kwa jina la Yesu. Hakuna kuumwa na mgongo tena. Hakuna shida ya kifua tena. Ninakufungua kwa jina la Baba la Mwana na Roho Mtakatifu. Umepona kwa jina la Yesu. Pigie Yesu makofi mazuri. Hata kupigia Yesu makofi ni shida. Mgongo, tumbo.
Mgongo na tumbo ya asidi.
Tumbo iko na acid na mgongo. Na kwa sasa niko na uchungu.
Zote mbili ziko na shida sasa hivi.
Hata tumbo sometimes nikikula ina bloat, sasa siwezi kula kitu ingine.
Imekaa for how long?
Acid imenisumbua kwa muda, but mgongo kuna siku niliombea ikawacha, so imerudi juzi.
Haya. Kwa jina la Yesu, funga macho. Hiyo acid ingekuwa imeanza kutoka na shida kwa tumbo ingekuwa umeanza kutoka. Ninakuongelesha. Fanya hivyo. Toka kwa tumbo na uachilie mgongo. Achilia tumbo, achilia mgongo. Operation ianze sasa hivi, anza kutoka. Toka. Toka kabisa. Fanya hivyo. Toka kwa mgongo. Toka kwa mgongo. Achilia. Achilia mgongo. Kifua. Achilia tumbo. Tumbo. Fire! Toka. Nasema utoke wewe. Toka kabisa. Hiyo uchungu itoke. Ndio hiyo inatoka. Ndio hiyo inatoka. Inayosababisha acid kwa tumbo pia toka. Toka kabisa. Mara ya kwanza, mara ya pili, natangaza uko huru kwa jina la Yesu. Amen. Pigia Yesu makofi. Shida ni wapi?
Ni mgongo.
Mgongo. Kwa muda kiasi gani?
Eh?
Imekaa kwa muda kiasi gani?
Karibu miezi 2.
Miezi miwili. Weka mikono yako juu. Mtaniangalishia hizi speakers ziangalie hapo juu. Funga macho. Kwa jina la Yesu, Roho wa Bwana aanze kufanya operation. Roho wa Bwana aanze kufanya operation. Toka. Achilia mgongo. Achilia. Achilia mgongo. Achilia. Achilia mgongo. Achilia. Achilia. Ongeza sauti. Alafu kicheza keyboard, cheza keyboard. Wacha kubadilisha, cheza tu rhythm moja mpaka mwisho tafadhali. Toka mara ya kwanza, toka. Mara ya pili toka. Mara ya tatu toka. Haya, toka. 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 Nimesema toka. Katika jina la Yesu, toka. Katika jina la Yesu, achilia mgongo. Haya, fanya hivyo, achilia. Achilia kabisa. Achilia kabisa. Na kufungua leo na kukuweka huru kwa jina la Yesu.
Naumwa na tumbo. Naumwa na mgongo.
Haya, sogeni hapo mbele. Weka mikono juu. Funga macho. Tumbo kuanzia sasa, achilia. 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 Natangaza uponyaji, chukua uponyaji, chukua. Chukua mara ya kwanza, mara ya pili na mara ya tatu, na waweka huru kwa jina la Yesu.
Ni mgongo na tumbo.
Mguu Yesai kana uchungu, funga macho. Damu ya Yesu ikimbie kwa mwili mzima. Nguvu za Mungu zikimbie kwa mwili mzima. Haya. Ndio operation inaanza. Ndio hiyo. Ndio hiyo. Ndio hiyo. Ndio hiyo. Ndio hiyo. Yes. Ndio hiyo inafanyika. Inafanyika. Yeah. Operation inafanyika. Operation inafanyika. Nguvu za Mungu kwa tumbo, nguvu za Mungu kwa mgongo, kwa huu mguu iachiliwe sasa hivi. Iachiliwe sasa hivi. Iachiliwe. Jesus. Kila pando lisilopandwa na Baba wa mbinguni ninang'oa. Toka mara ya kwanza, ndio hiyo ya pili, toka. Toka.
Na kuweka huru. Achilie tumbo, achilie kifua na hii mguu. Fanya mara ya kwanza, toka. Mara ya pili, haya, na ya tatu, fire, toka. Chomeka, chomeka, chomeka. Achilia, achilia kabisa. Achilia mguu, achilia hii mguu. Fire, moto kwa hiyo mguu. Hiyo mguu itae moto. Moto ndio hiyo, ndio hiyo. Operation ya moto wa Roho Mtakatifu. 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 Ndio hiyo inafanyika, ndio hiyo inafanyika. Unatoka ukiwa umepana. Unastahili Yesu kuabudiwa. Achilia mguu. Unastahili Yesu kusujudiwa. Haya, na kufungua mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu. Achiliwa, pokea uhuru wako. Patie Bwana Yesu makofi mazuri. Haleluya. Shida ni wapi?
Tumbo
Tumbo. Kuanzia kwa muda kiasi gani?
kuamkia asubuhi.
Kuamkia leo leo. So hata sasa inasumbua. Inakaa kama inadunga dunga. Hata mimi nawadunga dunga. Hata mimi nadunga dunga vile mnadunga dunga. Hata mimi nadunga dunga vile mnadunga dunga hiyo tumbo. Hata mimi nadunga dunga, nadunga dunga nyinyi. Na watunga na fire. Unasikiaje vile nadunga na mimi? Na mimi nadunga. Na mimi nadunga, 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 na ninaweka hii tumbo huru mara ya kwanza, mara ya pili na ya tatu. Baba, unastahili. Kifua, tumbo ama mgongo?
Tumbo
Tumbo. Kuanzia lini?
nimemaliza kama miezi 2.
Miezi miwili. Kwa jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai, hiyo tumbo ingekuwa imeanza toka toka. Kwa jina la Yesu ninafungua tumbo hii. Ninaifungua mara ya kwanza, ninaifungua mara ya pili, natangaza fire. Achilie, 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 na kuweka huru kwa jina la Baba la Mwana na Roho Mtakatifu. Patia Yesu makofi mazuri, haleluya. Yesu wapi? Mgongo, tumbo, mgongo. Fungeni macho. Toka, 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 toka. Kwa jina la Yesu nawafungua na kuwaweka huru. Unastahili. Wapi? Tumbo. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Hii madhabahu imejaa moto, anza kuchomeka. Anza kuchomeka. Hii madhabahu imejaa moto. Chomeka. Achilia tumbo. Achilia tumbo. Moto kwa tumbo. Moto kwa tumbo. Nafungua hii tumbo. Nafungua hii tumbo. Nafungua hii tumbo. Nafungua hii tumbo. Nafungua. Nafungua. Ndio hiyo nafungua. Moto iende kupitia kwa mkono yangu ifike kwa tumbo. Nachoma kila kisichostahili. Chomeka. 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 Na kutangaza uponyaji kuanzia saa hii. Na kuweka huru kwa jina la Yesu. Unastahili. Mgongo, tumbo na mguu. Weka mikono juu.
Shida yote ipotee kwa mguu, kwa tumbo, kwa mgongo. Mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, kwa jina la Yesu. Ikarababushanda, shida ni wapi?
Kiuno na tumbo.
Kiuno na tumbo. Haleluya, weka mikono juu, punguza sauti ya keyboard kidogo, funga macho. Kwa jina la Baba la Mwana na Roho Mtakatifu. Maandiko yamesema takelea wagonjwa mikono na watakuwa na afya bora. Nimekuwekelea mkono uwe na afya bora. Kwa tumbo, kwa mgongo, kwa jina la Yesu. Napitisha moto. Achilia tumbo. Achilia. Si nimesema uachilie. Anza kutoka. Toka. Na kufungua mara ya kwanza kwa jina la Baba la Mwana na Mtakatifu. Patie Bwana Yesu makofi mazuri. Yes, shida yako nini?
Mgongo.
Mgongo. Kuanzia lini?
Kitambo.
Kitambo. Sema Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Sema Bwana Yesu, ponya mgongo wako.
Bwana Yesu. Ponya saa.
Saa hii. Anza kupona. Anza kupona. Na hiyo mgongo, ninaachilia nguvu za Mungu kwa mgongo. Ninaachilia nguvu za Mungu kwa hiyo mgongo. Ninaachilia nguvu za Mungu kwa hiyo mgongo. Nguvu za Mungu zipige nguvu ya mchungu kwa mgongo. Haya, toka. Toka kwa mgongo. Toka kwa mgongo. Toka kwa mgongo, niwe ninaongelesha. Toka. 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 Toka, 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 toka. Toka kwa mgongo. Fire. Naekelea moto. Naekelea moto. Nimeekelea moto. Nimeekelea moto. Chomeka. Chomeka kabisa. Chomeka kabisa. Moto, moto wa Roho Mtakatifu nachoma hiyo pain kwa mgongo. Chomeka kabisa. Hiyo pain chomeka. Chomeka kabisa. Chomeka kabisa. Chomeka kabisa, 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 kabisa. Kabisa. Chomeka kwa mgongo kabisa. Chomeka kabisa. Na sasa nakufungua mara ya kwanza, mara ya pili na ya tatu, hakuna uchungu tena, umepona. Nastahili kuabudiwa. Wapi?
Tumbo.
Tumbo kuanzia lini?
Huwa inaniuma tu.
Nitawaruhusu mketi chini maana time haitaniruhusu, lakini nitakuomba Jumapili utatupatia ushuhuda wako. Ketini chini katika jina. Pigie Yesu makofi mazuri. Tumbo kuanzia lini?
Inaniumanga tu.
Oh, inaumaga tu. Inaumauma. Funga macho. Na mimi nawaumauma. Na mimi nawaumauma. Mbona muumaga hata mimi nawauma. Nakuuma. Nakuuma. Haya. Hakuna kuumauma tena. Haya, toka. Toka kwa tumbo. Toka. Achilia tumbo. Na kufungua. Kuanzia saa hii natangaza uponyaji kwa jina la Yesu. Shida ni wapi? Mgongo. Kwa kipindi kirefu ama juzi?
Juzi.
Juzi. Weka mkono juu, funga macho, achilie hiyo mgongo kwa jina la Yesu. Achilie hiyo mgongo, ninafungua hiyo mgongo. Nafungua. Natangaza uponyaji wa mgongo wako kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Shida ni wapi?
Tumbo.
Tumbo. Kwa ziadini kimekaa sana ama ni ya juzi?
Inakujanga mostly nikiota usiku, asubuhi naamka kama.
Usiku ukiotaje? Oh, ukiwa na ile ndoto tu asubuhi inasumbua. Funga macho, weka mkono juu.
Uende. Enda. Hakuna kuumwa na tumbo tena. Toka. Toka mara ya kwanza. Toka mara ya pili. Haya, mara ya tatu, kimbia, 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 kimbia. Kimbia sana wewe. Ah, mimi naongea na wewe umekaa chini. Mimi naongea na umekaa. Mimi naongea na umekaa. Mimi naongea na umekaa. Nimesema toka, toka kwa tumbo. Toka, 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 toka. Fire. Chomeka, chomeka. Na kuchapa na moto, na kuchapa na moto. Moto, moto, moto. Nafungua hiyo tumbo na ninakudisconnect na hiyo ndoto. Hakuna tena kwa jina la Yesu. Oh.
Tumbo.
Tumbo. Sema tumbo. Sema tumbo.
Tumbo.
Pona.
Pana.
Sasa hivi.
Sasa.
Sema tumbo pona saa hii. Sema tumbo pona saa hii. Natangaza uponyaji wa tumbo wako kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Aha.
Kifua na mgongo kwa muda, but mguu ya left ilianguka na tumbo na
Tumbo na hiyo na mguu.
mguu last month mwezi wa
Weka mkono juu. Ninaachilia moto kwa jina la Yesu. Ndio hiyo moto inazunguka. Moto wa Roho Mtakatifu. Moto wa Roho Mtakatifu. Natangaza uponyaji kwa jina la Yesu. Tangaza uponyaji kwa jina la Yesu. Hiyo mwili kuwe sawa kuanzia saa hii. Fanya hivyo. Fanya hivyo. Kuanzia saa hii chochote iko kwa hii mwili ambayo si sawa, toka. Ninakufungua na kukuweka huru kwa jina la Yesu. Naomba na kuamini. Ehe, wapi?
mgongo.
Mgongo na mguu gani? Hii. Okay, funga macho, weka mkono juu. Natangaza uponyaji wa mguu. Toka kwa mguu, toka. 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 Toka kwa mguu. Toka kwa mguu. Hallelujah. Patie mguu. Patie mguu. Patie mguu ya left. Unastahili Yesu. Shika hivi vile niliwaonyesha, shika hivi leo. Ukishika hapa, pastor tutasumbuana tu, haitafanya kazi. Nafungua. Toka mbele. Achilia mwili. Achilia mwili. Natangaza uponyaji wa hii mwili. Natangaza utaenda kazi. Vita ya kazi ninaiharibu. Vita ya kazi. Hii ni vita ya kazi. Hii ni vita ya kazi. Toka! Atauza. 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 Nafungua hii mguu. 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 Ninaifungua, ataenda kazi. Ataenda kazi. Ataenda kazi. Ataenda kazi. Ataenda kazi. Ataenda kazi. Utauza, utauza. Mwenye aliwekea wewe mtego kwa barabara, ninaitoa leo kwa jina la Yesu. Amen. Haya, tukuje haraka haraka. Inua vizuri, weka huko kando. Yesu kuabudiwa. Wapi?
Mara ya pili na kufungua, natangaza uponyaji wako kwa jina la Yesu. Haya, mwingine kuja. Shida ni wapi? Tumbo na kichwa, tumbo na kichwa, tumbo na kichwa, toka. Tumbo na kichwa, tumbo na kichwa, tumbo na kichwa, tumbo na kichwa. Achilia, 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 achilia. Mara ya kwanza, mara ya pili na ya tatu, na kushika mateka na kutoa kwa jina la Yesu. Wapi kijana? Mgongo. Weka mkono juu. Tangaza uponyaji kwa hiyo mgongo na kufungua kwa jina la Yesu. Iko mwingine? Mgongo. Baba, unastahili. Baba, unastahili. Baba, nafungua hii mgongo, chukua uponyaji wako kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu. Wapi?
Hapa chini kwa tumbo kushuka.
Mpaka kwa inakufa gasi kwa hii mguu mpaka chini. Kanyaga yangu, kanyaga mguu yangu, funga macho, achilia hiyo mguu. Ataenda kazi, ataenda kazi. Huyo kijana asome, ataenda kazi. Huyo kijana asome, ataenda kazi. Yes, ichome kila kitu iko kwa hiyo mguu, yote ichomeke. Haleluya! Simama juu kwa miguu yako. Unastahili, unastahili, unastahili. Kuna mtu mkono yake ya kulia iko na uchungu, sijui iko na shida gani. Ni nani huyo? Mkono ya kulia ni nani huyo? Kimbia hapa mbele. Mkono ya kulia, kimbia hapa mbele. Najua Bwana ametengeneza njia. Ni nani na nani hiyo shida ya mkono? Tupange line hapo. Shida ya mkono ya kulia. Najua Bwana, mkono gani hii? Kwa jina la Baba, funga macho, la Mwana na Roho Mtakatifu. Natangaza uponyaji. Naachilia uponyaji. Natoa hiyo vitu yote kwa mkono. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Funga macho. Jina la Yesu. Kwa jina la Yesu nafungua hiyo mkono. Kwa jina la Yesu. Ekatala. Roho Mtakatifu, fanya miujiza. Roho Mtakatifu, fanya miujiza. Nikianza kuombea watu, mtu asipande hapa kwa madhabahu. Hapa leo Shukuru Bwana. Anza kumshukuru Bwana, anza kumshukuru Bwana. Mwambie Bwana asante. Shukuru Bwana. Inua mikono yako mshukuru Bwana. Raba shanda raba bazaka talabaza. Rika bababu shalabazanda rabazia ribaba shanda. Rakrabazanda riabazaka. Yekatalabarabarabasa. Mwambie Bwana asante, mwambie Bwana asante. Mwambie Bwana asante, mwambie Bwana asante, mwambie Bwana asante. Mwambie Bwana asante. Asante Yesu. Asante kwa kunipenda. Asante Mungu wa baraka. Kwa jina la Yesu twaomba na kuamini, sema amina. Tuweke mikono juu kabisa, tumpatie Yesu makofi mazuri. Nasema tuweke mikono juu, tumpatie Yesu makofi mazuri. Amen. Amen. Unaweza keti chini tunapomalizia. Mtazamaji wangu, nimeshukuru sana kuwa pamoja na wewe katika ibada yetu ya siku ya leo. Tunamshukuru Mungu kwa makusudi na mapenzi yake juu ya maisha yetu. Nichukue nafasi ya kukukaribisha kwa ibada zetu kila Jumapili. Kuna kitu Mungu aliniambia naanza kufanya leo, na kweli nimeona vile alisema anafanya, anafanya. Tunakataa. Inua mkono juu, sema ninakataa kuteseka na Yesu anaweza. Sema amina. Sema amina. So nakukaribisha, unaweza ukatupata hapa kanisani kwetu katika jina la Yesu. Tunamshukuru Mungu kwa miujiza, uponyaji na ushindi ambao anafanya katika jina la Yesu. Umejionea vile Mungu anafanya. Mungu anafungua watu. Kwa nini uteseke na uumie? Na Mungu anafungua watu hapa bure katika jina la Yesu Kristo. Hatuitishi mtu chochote, lakini tumepewa bure na tunakupatia bure. Kwa hivyo nakutangazia utapona bure, maana Yesu alikulipia gharama katika jina la Yesu Kristo. Kanisa letu la Winners linapatikana Kericho Town, nyuma ya Shivling Supermarket kwa uwanja wa Soek Driving School. Ukija pale ndio utapata kanisa letu. Kanisa limejengwa na vioo, ama je, ujenzi ambao limejengwa na vioo. Kuja pale kwa sababu ya mafundisho, ukombozi na kuwekwa huru. Tunaona Mungu kabisa, tunaona Mungu kabisa akifanya mambo. Hakikisha umeshare video hii ili ukaweze kuwa baraka kwa wengine. Tulio kanisani hapa tuweke mikono juu, tupatie watu wa kanisa la online makofi mazuri tunapowaambia bye bye katika jina la Yesu, sema amen.